Na tusalie katika suala lilo hilo la mihadarati ambapo kaunti ya Kakamega imepiga jeki juhudi za kupambana na mihadarati kwa kutenga sehemu za ardhi kwa ujenzi wa kliniki tatu za kubadilisha tabia kwa waathiriwa wa matumizi ya dawa za kulevya na wale wenye matatizo ya kiakili. Katibu wa kaunti wa mamlaka ya kupambana na pombe na mihadarati NACADA, Lawrence Omuhaka, anasema tayari wametoa vifaa hitajika vitakavyotumika punde tu vituo hivyo vitakapokamilika. Aidha, amewaonya wanaouza pombe akiwahimiza pia kutafuta njia mbadala ya kujikimu kimaisha, huku wakazi wakionywa dhidi ya kununua dawa bila ushauri kutoka kwa madaktari.
Na matumizi ya dawa za kulevya. Tukikabiliana na jambo hili, tutakuwa tunakabiliana na mambo ya dhuluma za kijinsia, gender based violence. Tutakuwa tunapambana na mambo ya utovu katika shule. Mnaona shule zinachomwa hapa na pale na wanafunzi kwa ajili ya mambo haya.
Tumefungua kituo hapa Kakamega ambacho kinapambana na ukarabati ama rehabilitation ya wale watu ambao wana ugonjwa wa akili ama wale ambao wana unywaji wa pombe wa kupindukia. Tunafungua hali kadhalika kituo kimoja kule Mumias, na tumenunua shamba kule juu kule Lumakanda Lugari, pia tumefungua, tumeshanunua shamba, ujenzi unaanza mwaka ujao.
We are also trying to advocate that the youth are empowered so that they are able to look for alternative livelihoods, including the mothers who claim that this is a source of livelihood. We tell them that this is not the only one, that you can enable them to get their daily bread. They look for alternatives that are legal.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni